Sasa inaonekana kuna mkopo ulichukuliwa na kampuni hapa. Kwa tatizo la kulipa mkopo, shamba lenyewe sasa hivi limechukuliwa, lakini hata hayo maua hatulimi tena, kwa hiyo hatuuzi, mkopo haulipwi. Nadhani ni ile mikopo ya kimagumashi ile ambayo natumaini hatutarudi huko, ambayo inaonekana anayekukopesha anataka ale na yeye, afu anakupa wewe, afu matokeo yake hela hairudi. Nasema hivyo tu kwa sababu ni vizuri tusirudi tena huko nyuma. Tumeua ili shamba na tumeua mashamba mengine. Sasa cha muhimu tutajitahidi tu tuhakikishe kwamba kazi inarudi kwenye mashamba, kwa sababu hailipi kuweka shamba kama hivi tu, hatupati hela ambazo tunazihitaji. Waliokopa wanafahamika, waliotoa mikopo wanafahamika. Sasa madhara inakuwa makubwa zaidi wakati hayo mambo yanaendelea huko na mashamba tumeacha kama hivi yanaharibika, na nchi bado tunahitaji fedha za kigeni, tunahitaji watu wapate kazi. Kwa hiyo nashukuru sana TAHA wamenileta, nimeangalia, tutarudi kufanya kazi, lakini ni wito tu kwamba tunapopewa ofisi za umma, whether wewe ndio mtoaji mkopo au msimamizi, haya mambo lazima tuangalie kwa makini. Ni vigumu sana kuamini kampuni ambayo ilikuwa inafanya biashara vizuri hivi ingepewa mkopo halali na ikauchukua mkopo wote, wangeshindwa kuendeleza hili shamba. Lazima kuna mchezo ulichezwa, na huo mchezo utawahusu waliotoa huo mkopo, waliotoa hizo fedha, na inamhusu aliyepokea hizo fedha, na madhara yake ni haya. Sasa mashamba yako 16 huku Arusha. Kwa hiyo uchumi unaweza ukawa unaonekana mzunguko wa hela unapungua, lakini sehemu moja wapo ni kwa sababu ya hii. Tutarudi kama Wizara ya Kilimo kwenda kujenga hoja ili haya mashamba yafanye kazi. Sasa wanaodai, anayedai na anayedaiwa, nadhani huo ni utaratibu mwingine, lakini haiwezekani huo utaratibu usababishe tuwe na uharibifu kiasi hiki. Hautatusaidia kwa sababu tunahitaji mashamba haya yafanye kazi, yauze. Wako wawekezaji wengine labda wanaweza wakaja wakafanya kazi hii.
Kwa niaba ya shirika hili la TAHA ambalo tunashughulikia maendeleo ya sekta ya horticulture nchini na lakini vile vile na wadau wa horticulture. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo kwa kuja kututembelea leo na kuyaona haya mashamba ambayo kwa kweli yamekufa kama tunavyoyaona. Yalikuwa ni mashamba yanayoongoza, maua ya Tanzania yalikuwa yanafanya vizuri sana kwenye masoko ya kimataifa. Lakini sasa kutokana na hiyo mikopo ambayo ilichukuliwa kipindi hicho, mashamba haya yamekufa, ajira zimepotea. Kwa wilaya ya Arumeru peke yake tulipoteza ajira zaidi ya watu 6,700, na kwa mwaka mmoja tunapoteza fedha za kigeni kwa haya mashamba kukaa hivi yalivyo. Maana tuna mashamba zaidi ya 10 ambayo yamenyamaza hivi. Kwa mwaka mzima tunapoteza zaidi ya fedha za kigeni milioni 24 dola za Kimarekani kwa mwaka. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kama nchi kuendelea kuyashikilia tu magofu haya kwa muda mrefu, hatupati faida zaidi ya hasara. Kwa hiyo sisi rai yetu kwa serikali ni kwamba tunatamani kuona siku moja kwamba mashamba haya yanarudi katika uzalishaji hasa wa mazao ya horticulture. Sio lazima maua, lakini tunaweza tukarudi kuzalisha mboga au kuzalisha matunda, biashara ikaendelea. Kwa hiyo sisi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo, tuko tayari kuendelea kutoa ushauri kwa serikali wa jinsi gani tunaweza tukayafufua mashamba haya ili kuendelea kutengeneza ajira na faida kwa eneo la kipato kwa taifa letu la Tanzania.